Shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, nyimbo ambayo imetoweka hewani sasa hivi ni ya Gidi Kocha mwenyewe. Anasema kwamba anafanya mziki ulio na ujumbe, mziki ambao unabadilisha jinsi ambavyo vijana wanafikiria na jinsi ambavyo wanaendeleza shughuli zao za kila siku. Shukran sana Gidi kwa kuweza kupata wasaa kuungana nasi.
Asante, asante sana.
Gidi Kocha, jina la usanii, majina ya Kiere?
Jina la usanii Gideon Onoka.
Gideon Onoka.
Gideon Onoka, yeah.
Labda Gideon Onoka ni nani?
Gideon Onoka ni kijana kutoka chini, mhumble, hana mambo mingi, kijana ambaye anapenda kusaidia watu wengi na kuleta watu kwa ulimwengu wa kisasa na ulimwengu wa kitambo, kukompea tunasonga mbele.
Labda lipi lilikupelekea ukafanya nyimbo Wazazi?
Wazazi, professionally nimekuwa nikifanya mambo ya health and fitness, na kwa hiyo part kuna part ambayo tunasema ni ya consultation. Watu wengi unapata ukikaa na wao kikundi, wengi wanaongea kuhusu wazazi vibaya, wengi wametupa wazazi nyumbani. So ukipata unataka kuanza kuadvise hawa watu mmoja mmoja ni kazi ngumu. So ilifika wakati nikacompile hiyo mambo yote ambayo walikuwa wanafanya, nikasema ni nini inaweza kuwa nzuri kufanya kusaidia hawa watu waweze kuelewa ni nini kinafanyika pale nje, na wazazi pia wako na value kama vile wewe una hiyo value.
Naam.
Ndiposa nilikuja nikasema mziki itakuwa message ambayo itasonga mbali na itasikika na watu wengi. Hapo ndiposa nikafanya huo mziki.
Ndio ukafanya Wazazi.
Yeah.
Unajua nimesikiza nyimbo ambayo imetoka hewani sasa hivi ukizungumzia labda zile dhiki ambazo wazazi wanapitia wakati wanalea watoto, kuwapeleka shule, kuhakikisha kwamba wana chakula, wana nguo, wana mavazi.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Kuna wazazi aina tofauti tofauti, tuambiane ukweli.
Nakubaliana nayo.
Kuna wazazi ambao ndio unajua kwamba nyumbani kuna changamoto fulani, unajua kwamba nyumbani labda mama anakunywa chai bila sukari.
Kabisa.
Kwa hiyo ukipata labda kama ni 500 unahakikisha angalau kamia unasukuma nyumbani, ili angalau basi aonje chai iliyokuwa na sukari.
Kabisa. Unasukumia mzazi. Kabisa.
Lakini kuna hii sampuli Gidi ambao ndio wanayo chai wanakunywa na sukari, saa zingine hata wanatia mahamri, wewe mwenyewe unkunywa nduvia Nairobi, lakini anashurutisha labda mtoto kuweza kumtumia asilimia fulani ya mshahara wake.
Kabisa.
Kwa swala kama hilo utamshauri vipi yule kijana?
Mzazi hastahili kusema ni nini anafaliwa kupewa, ila wewe kama mtoto wake hauwezi ukakata mguu moja ili hali Mungu amekupa miguu mbili kwa kupenda kwako, sababu inamaanisha ule mzazi alikuzaa, hiyo ni jukumu.
Naam.
Tuweke malengo mengine yote kando, hiyo ni jukumu.
Naam.
Alipokuzaa alichukua muda wake akakupeleka mahali penye unastahili, ambapo ni shule, akakutoa shule, aka struggle anyhow. Haijalishi alikuwa anapata nini, lakini pia ilikuwa struggle yake because alikuwa anatoa kwa mshahara wake.
Ni kweli.
Kuna wakati yafika kama mtoto ambaye ulizaliwa na umama ama ubaba, inakufikia wewe kwa miaka yako na umri wako, wastahili kutoa kitu pia ya kukumbuka kuna mzazi. Haijalishi awe ni president, awe ni mwanabiashara mkuu, kuna ile kidogo yako ya kufurahia pia unasaidia mzazi wako, hata kama anaweza nini. Ni kama wewe saizi uende mahali upate, let's talk about hawa watu wenye hawajiwezi. Upate huyu mtu anakujua, wewe unapitanga hapo unamuona, wewe unaenda unakula nyama, huyu mtu pale nje analala njaa. Utafurahia kweli? Hautafurahia. Utasema siku moja acha nipite pale nimwachie hata kama ni shilingi 10, haitanidhuru.
Naam.
Nikimwachia hiyo shilingi 10, soul yangu, nafsi yangu yenyewe itakuwa inasikiaje? So saa mwingine usisaidie akwambie, saidia kujua hiyo ni jukumu ambayo pia wewe kama mzazi, kama mtoto wake anastahili kufeel unafika mahali unahesabika.
Naam.
Hiyo ndio jukumu. Siwezi sema ati usimpe because ako nayo ama usimpe because hakufanya, wastahili. Lakini kama sisi wazazi wa kisasa ndo twasema jiekezee, jiekezee.
Naam.
Jua mtoto unalea hapo mbele itafika wasome budget ya 10 trillion.
Ni kweli.
Atasema babangu alikuwa mjinga, alikuwa anafanya nini? Unajua, because pia maybe maisha yake yanaweza kuwa ngumu.
Naam.
Na kama umerealize saizi, vijana wengi kama 40-50% wanasaidiwa na wazazi wao kutoka nyumbani.
Ni kweli.
Si kweli?
Ni kweli.
Chakula mzazi akutumia, mavazi saa ingine pia watumiwa. Lakini sasa wewe ukishapata unasema ujana inakuingia, unasema ni ya nini? Si lazima. So hiyo ndo mi yangu, message yangu ni kwa wale ambao wanaweza sikia kwamba mkumbuke kuna yule mjamaa alistruggle mpaka mahali umefika. Ehe.
Kwa hivyo ni muhimu kwamba angalau tuweze Kurudisha mkono kwa wazazi kwa kile kidogo tu.
Kabisa kabisa. Kabisa. Haijalishi ni nini unaweza pata.
Naam.
Haijalishi. Unaweza kuwa religiously wapeana every end of the month, unajua hii 10,000 naeka kando, hii ni ya bia. Elewa? Mwingine anasema hii 20,000 naeka hapa hivi, nitaenda dunda mahali fulani. Sio?
Naam.
Lakini the shocking part ni kwa hiyo bajeti yako yote umemkumbuka paka yule rafiki yako mahali kumpatia shilingi 100, lakini kwa bajeti yako yote unfortunately hakuna Mungu, hakuna mzazi.
Ni kweli.
Unaelewa? So pia kwa hizi vitu zote pia wewe unajua kuna watu wawili ambao walikuwa muhimu.
Mhm.
Na Mungu ni nini? Inaweza saidia mtu yoyote ambaye hajiwezi. Nimesaidia.
Naam.
Mzazi wangu pia nyumbani nikimtumia 200, asanti yake itatuma mimi niende step zingine 3 kesho mbele, ambao maybe mimi mwenyewe singefungua mlango.
Kweli. Ni kweli.
Ndio maana muziki uko hapo.
Aha. Kibao tumezungumzia kibao wazazi, kuna kibao somo, sio?
Somo kabisa.
Somo labda utuelezee ulikuwa unazungumzia nini? Ni somo unafunza? Ni somo umekuwa mwalimu?
Kweli kabisa. Somo ulikuwa muziki wangu wa kwanza. Na somo ni mziki nikifikiria, nikikaa chini niusikize vizuri, mtu ako na machozi. Si ati because of camera or something, no.
Mhm.
Ni ukweli wangu. Because mimi kutoka kwa udogo wangu mpaka mahali nilifika, nilipoteza wazazi nikiwa mdogo sana. Nilipoteza wazazi kwa miaka 12. By that time unaelewa dunia ilikuwa ukipoteza mzazi umepoteza kila kitu. Not like now unaweza kuwa na marafiki wengi, unaweza enda kwao ulale huko urudi huko.
Ni kweli.
Kitambo ilikuwa ukipoteza unatafuta option nyingine. So kupoteza wazazi ilibidi niendelee na maisha because hawako. What next do you need to do? Itabidi maisha isonge mbele.
Naam.
So nikaingia kwa vibarua sasa. Mambo ya kuvuta mkokoteni, kuuza vitu kadhaa. Unajua tukiweka vitu zingine kwa CV zetu tutapata kazi.
Ni kweli. Sasa mkokoteni ulikuwa unavuta ya maji, unavuta unapelekea soko.
Sokoni, bebea watu nyanya, beba mahindi, weka viazi, unaona viazi unaweka kwa mgongo, sasa wewe mtoto unaekelea viazi, unatembea unaweka hapo. Kumbe Mungu alikuwa anajua nitakuja fanya kazi ya gym.
Eh, alijua. Ikabidi uanze training mapema. Ile endurance ulikuwa unaniambia.
Kabisa, kabisa ndio hata silikuwa hapo.
Ehe.
Sasa watu walikuwa wanashindwa, na huyu kijana mpaka sasa nikafika wakati nilikuwa nang'ang'ana kununua mkokoteni wangu.
Wow.
Mimi ni mtu aina hiyo, nikiingia mahali kama sasa hapa ukinipatia kazi, nitaanza kufikiria vile naweza fungua studio yangu.
Naam.
Ninyang'anye KBC kazi. Mimi nako guy, mtu aina hiyo.
Mm. Naam.
So nikiwa pale nikaanza kufikiria vile nitanunua mkokoteni wangu. So nikaanza kuchanga pesa, kuchanga pesa. Na unajua bado kuna majukumu.
Naam.
Kuna nyumba nalipa na niko shule.
Ulikuwa unalipa nyumba labda kima shilingi ngapi
Nalipa nyumba. Sasa hiyo 600 inastahili nilipe nyumba na niko shule.
kila mwezi?
Haya, kutoka hapo nafaa nile, inafaa niende shuleni.
Mhm. Labda ada ya shule ilikuwa pesa ngapi?
Shule sasa walifika mahali venye waliona wazazi wamekufa, nimebakia, wakaniambia sawa, kitu utafanya, sisi tutakusaidia mpaka ufike 8, ukishafika class 8 weenda. So mimi nilikuwa nalipa tu mtihani, maybe na chakula ya shule.
Utajipanga na hali zako. Na vitabu vya kuandikia.
Unajua na vitabu hiyo sasa unajua unanunua leo moja, kesho ukipata 300 unaweka 200, hiyo 100 unanunua ingine kitabu. By the end term inaenda kuisha, wewe unaanza kucopy notes hiyo term, kwa hiyo kitabu ingine umenunua mpya kisha.
What? Aha.
So hapo ikawa maisha ikafika mahali ikakuwa gumu. Nikashikana na group fulani pia mtaani. Hiyo ni group ya tunataka tuone venye tutafika pale mbele. Hiyo group ni uende mnyang'anye watu. Siku ya kwanza nikaenda na wao nikaona venye mtu mmoja aliuawa. Nikarudi nikasema fanya hivi, wacha mimi niendelee na mkokoteni wa because nina maisha.
Wangu.
Nilikuwa nafikiria singependa kudisappoint aswa babangu kwa sababu kuna standard alikuwa ameset kwa maisha.
Naam.
Naye pia mamangu kuna maombi, tumelelewa kwa familia ya maombi. So pia unaenda hivi una feel guilty, huwezi endelea kufanya kitu kama hicho.
Mhm. Kweli.
So kurudi kupambana na maisha, nikamaliza class 8. Sasa kumaliza class 8 nikakaa nyumbani mwaka mzima, sina hope ya maisha tena. Nikaanza kucheza mpira. Nilikuwa nachezea club nyingine hapa Kawangware. Nikacheza mpira, nikacheza mpira. Shule fulani ikani identify. Actually mkubwa wa hiyo shule alikuwa kwa hizo michuano zilikuwa zinafanyika pale, akani identify. So akanichukua pale. Nikaenda huko kwa hiyo shule, nikacheza mpira na wao kuanzia kidato, kuanzia form 1 mpaka form 4, my O levels. Nikamalizia hapo kwa hiyo shule. So kumaliza kurudi nje sasa, nikafeel sasa nimefika level nyingine, inastahili sasa ni define maisha.
Mhm.
Kazi nilizofanya hapo katikati ni nyingi, nikianza kutaja saa hizi hazitakuwa Zinatusaidia mpaka mahali penye kazi nyingi, unajaribu, umekuwa hoka, umeuza nini, umefanya nini, umefanya sijui purchasing.
Kwa hivyo ilikuwa ni kazi unafanya unawekeza, unafanya unawekeza.
Nilifanya kazi nyingi zenye hata ukitaja mingi sahii, nashukuru Mungu mahali nipo kwa sasa.
Wow. Kwa hivyo ilifikaje ama labda ulikanyagaje mpaka ukahakikisha kwamba sasa umejifunza fitness, umekuwa na gym yako, yani ulikanyaga wapi? Maanake kuna wengi ambao wako katika ile hali ya kwamba wamemaliza labda hawana wazazi ama labda wako nao lakini ile fedha kumpeleka kusoma zaidi inakuwa ni ngumu.
Yeah. Kabisa nakubaliana nayo.
Kwa hiyo yeye ako pale nyumbani anashangaa nakanyaga wapi, yani naanzaje, najituma kivipi, naekeza kivipi?
Okay.
Naam.
Unajua ile kitu inamaliza watu wengi wa sasa hivi ni maybe ego. Mimi nikiwa hiyo wakati nilikuwa nimeswallow ego yangu cause nilikuwa nimejieka kama mtu naweza adapt anything mpaka nika end up in fitness. So fitness kitu ilifanyika ni nilikuwa naanza kufanya sasa kazi ya ubouncer.
Ah, wewe ndo ulikuwa unasimama mbele ya klabu unakataa watu waingie.
Ukiingia vibaya, hiyo yeah.
Hebu weka sura ya bonsa nione kama
Iko serious sa hiyo, serious kabisa.
nione kama tushakutana na wewe pale.
Serious kabisa.
Ehe.
So nikifanya hiyo bouncer nikaanza kujiuliza vile nilikwambia hapo mwanzo, mimi ni mtu hujiuliza hapa nitapata nini?
Kweli.
Ni kama saizi ukiniambia nifungue biashara, nitaangalia nikifungua biashara ya viatu, ikikuwa biashara ya manufaa itaniletea nini?
Mm.
Italeta duka.
Kweli.
Tutagrow hivyo nikisonga. So kwa fitness, kwa bouncer nilikuwa naenda gym kutrain. So kuna watu nilikuwa naangalia, naona huyu mjamaa ni role model. So una train pole pole, una train pole pole. Kafika wakati nikasema, ai hapana, nataka kucertify hii part ya not bodybuilding, hii part ya bouncer. Na sasa hakuna mahali nitaenda kuicertify. So ndio nikaanza kuingia deep, nikapatana na matrainer walikuwa hapo, walikuwa na train, tukakuwa marafiki, tukaanza kutrain pamoja. So nikaanza kufuatilia mikakati. Wakaniambia pia unaweza jifunza ukawa gym attendant. Uelewa?
Naam.
Nikaja nikakuwa gym attendant. After gym attendant kidogo kidogo ikafika wakati tena ikaonekana hii imeanza kuwa ngumu, nikaanza kujua venye trainers wanafanya, nikaanza kukua trainer wa kushikilia. Trainer mwingine akitoka mimi niko hapo.
Naam.
So kufika hapo nikaona hapana, hii lazima pia ikue legit.
Mhm.
Nikaanza sasa kufanya masomo ya fitness.
Ah.
Nilipo manage nikaanguka mtihani mara 4.
Yaani unafanya exam una fail. Kwani hiyo exam ilikuwa ngumu aje?
Kabisa.
Ilikuwa na hesabu?
Fitness hapana.
Eh.
Fitness si rahisi hivyo watu wafikiria. Usipate tu mtu amesimama mahali ati anaambia mtu fanya hii na hii ufikirie ni kazi rahisi.
Ah.
Si kazi rahisi because lazima kuwe na mwili na mambo kadhaa yastahili kujumuishwa pamoja ndio upate results zako.
Naam.
So nikafika mahali nikaona karibu ni give up. Rafiki yangu mmoja akaniambia hapana bro, jaribu tena. Nikalipa pesa zingine pia, nikajaribu, nikamanage. So kutoka hapo Mungu akanifungulia milango mpaka mahali nimefika.
Mhm.
Nikasema nashukuru Mungu wangu.
Ndio nyimbo somo. Sasa nataka tuangazie kazi ambayo unafanya kama fitness trainer.
Somo hiyo. Yeah.
Unajua sasa hivi msimu wa COVID-19 unakuta kwamba watu hawako active sana, hatuendi makazini, hatuketi makazini.
Yeah.
Baadhi ya gym pia zimeweza kufungwa kupitia COVID-19.
Kabisa, hilo ni kitu ya kwanza hiyo.
Sasa kuna wengine hapa siwataji majina wamefanya udhamini wa area hii, labda uwapatie tips za kujaribu kupunguza unajua ukiketi nyumbani lazima unashughulikia mambo ya lishe zaidi.
Tumbo. Yeah. Number one, serikali mahali ilifika ikafunga gym kama kitu cha kwanza. Mi kama wange consult fitness trainers haikuwa inaruhusiwa because COVID tunairelate na respiratory disease.
Kweli.
Na respiratory disease you can only manage it ukiwa unafanya zoezi because haina dawa.
Naam.
So kufunga gym ni kucause more harm because gym iko chini ya wellness. So hiyo wellness inahitaji daktari, inahitaji fitness certified trainers.
Mm.
Ndio huyu certified trainer anasaidia, anakuzuia kufika hospitali ukadungwa shindano.
Mm.
Waelewa? Hiyo ni makosa kubwa.
Naam.
So mtu yoyote ambaye pia yuko na pia maybe kuna measures zao walichukua, but wange consult pia trainers wawaambie this are what we want you guys to do.
Mhm. Mm.
Mtoke hapa mfanye hivi, mfanye hivi.
Mhm.
Lakini kwa wale pia kwa nyumbani wameamua ku observe sheria ambazo zimepewa na serikali. Pole nachanganya Kizungu na Kiswahili.
Muhimu, kuna yule pia haelewi Kiswahili sana, kwa hiyo
Najaribu Kiswahili nilipata F. Kiingereza angalau.
we ilikuwa na afadhali.
So yeah, Kiswahili waelewa. So najaribu sana pia.
Naam.
So kwa wale wako nyumbani pia wanajaribu kuobserve sheria za serikali, Muhimu, lakini usije ukakaa tu pale unangoja paka tena uambiwe curfew imeisha, rudi kazini, fanya zoezi. Hapana, fanya zoezi. Na usifanye zoezi peke yako, wastahili kupata mtu ambaye ameelimika kuhusu mambo ya fitness akupitishe kwa hii mjadala, hii wakati, ujue nastahili kufanya hii wakati fulani na nifanye nini
Ah. Kwa hivyo inaenda na wakati.
kabisa. Lazima ujue
Kwa hivyo wale ambao tunaona barabarani wakifanya kuwe na traffic jam wakikimbia wanafanya makosa.
yamsaidia tu kufanya kitu tunaita kwa mwili wako circulation.
Ah.
But najua wengi wanakimbia wakitaka ku maybe lose weight, lose fats, tone down, elewa?
Punguza. Naam.
But hawana, unaweza pata mtu sijui maybe ume experience, umepata mtu amekimbia miaka kadhaa na bado ako same same hivyo hivyo.
Lakini hali ni zile zile.
Lakini ukitoka naye mbio hautamshika, lakini yuko hivyo hivyo.
Ehe.
So hapo ndo shida ingilia, because mwili inahitaji communication yake, inahitaji, tuko na flexibility, muscle endurance, tuko na agility, tuko na cardiovascular, tuko na components za fitness. Lazima zikuwe na mtu mwenye amezisoma ndiye aweze kukupangia kitu unaweza fanya wakati gani kabisa.
Okay. Natumai Gladys Mungai amekupata. Maanake yeye anasema anafanya 5 kilometers kila asubuhi.
Amenipata
Anapiga kilomita 5 pa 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 pa.
ni nzuri, astahili kufanya hivyo, itamsaidia kumanage COVID, eh?
Ehe. Ehe.
Lakini haitamsaidia kupata goal anataka. Astahili kutafuta mtu ambaye yuko certified kumtake through. Ndio unaona watu wengi unatembea kwa barabara unapata alijitafutia injury akisema alikuwa anafanya fitness.
Ah. Okay. Huyu lakini nadhani wafanya ndio afungue mapafu.
Uelewa?
Maanake namuona yuko sawa.
Mapafu, si ndio? Ah, kwa sawa eh?
Eh, yeye ako sawa, hana matatizo mengi, hana udhamini.
Ah, bas. Lakini najua atanitafuta after hii.
Ufanya biashara kwa TV. Aha. Kwa hivyo labda muda gani umekuwa ukifanya fitness, labda kwa muda gani?
Huu ni mwaka wangu wa 17.
17.
Ah.
Labda kuna mteja ashakuja kwako akakupatia labda kibarua anataka kuketi hivi alafu wewe ukampatia opposite. Unajua kuna watu trainer wengine wanakupatia shape ya Johnny Bravo. Ukwenda kwake?
Sasa asante sana kwa kuleta hiyo topic eh. There is very few certified trainers hapa Kenya, but very many trainers in Kenya.
Kweli?
Umeelewa eh? Very few certified trainers, but very many trainers.
Naam.
Hatuwa despise, but tuwasema pia hata wewe saili umeruka wakati unataka kuanza mambo ya zoezi, na hiyo na insist, jaribu uliza, wewe ndio uandikwe kazi mali upo, uliulizwa credentials, right?
Naam.
Na wewe juu unaenda gym, mtu ambaye anakutrain umemuuliza credentials?
Ah, sio sana. Watu tunaenda kuangalia mashine kama ziko vipi.
Asante, very good, because mtu ambaye ameandika yule mtu pia ako kwa biashara, sio?
Naam. Kweli?
Wewe ambaye umeenda pale, wewe ndo unafaa uchunge mwili wako. So ukija hapa na mimi sielewi coordination ya mwili yako, nitakupa John Bravo na nitafurahia kukupa hiyo because hivyo ndo naweza achieve. Elewa? Ni kama vile ambavyo unaendesha gari na hili gari halifanyiwi service, lakini lasonga, nitaendesha miaka 10 liko sawa, lasonga, lakini kuna parts ambazo naharibu kwa hiyo gari ambayo yastahili kuangaliwa na mechanic.
Kweli? Ni kweli?
So hapo ndo certification muhimu sana because unajua beyond experience pia muhimu, lakini certification muhimu sana because umesomea hiyo kitu, umeielewa, wajua kitu inastahili kufanywa.
Labda changamoto yako kubwa kabisa wakati upande wa fitness ilikuwa ni ipi?
Changamoto yangu kubwa pande ya fitness ni ku make sure nimeconvert mind yako kwa kitu nataka mi uachieve apart from kenye we unataka kuachieve, because I have to convince you, nikwambie mwili yako venye hiko na kenye inaweza pata, lakini waga tunamalizia kama umeshakubaliana na mimi, because yangu ni kukutake through class, lazima uelewe. Unaweza kuja leo unatoshana na mimi, unaniambia unataka kukua mkubwa wa dunia mzima, nataka kutoshana na nani wa nani kwa YouTube mahali, na maybe mwili wako hauwezi fika hapo.
Naam.
Nitakwambia ukweli na nitakutake through channel uelewe kwa nini mwili yako haiwezi fika hapo, alafu sasa toka hapo.
Kuna changamoto ambayo Wakenya wengi wamekuwa nayo katika safari yao labda kuhakikisha kwamba mwili uko sawa na mambo ya fitness. Changamoto ya kwamba ndio tutatafuta trainer, ndio tutapanga mpaka masaa ya kwenda gym, lakini nikikuja tu nipate yale maumivu, hayo ndo mwisho wangu mimi na gym. Labda utamshauri vipi mtu kama yule?
Ah, kweli kweli kabisa, kweli kabisa. Lakini pia mteja ambaye ameanza kufanya mazoezi kwa muda wa at least siku 14 up to mwezi moja hafai kuwa kwa machungu, hafai kuwa anasikia pain.
14.
Anafaa aende through journey pole pole. Ni kama mtoto, lazima ufanye kitu inaitwa weaning. Lazima uwean huyo mtu pole pole. Kama leo ni cardio kidogo na abdominal crunches kidogo. Kama kesho ni cardio kidogo, tunaangalia latissimus muscle kidogo. Kesho kutwa tunaangalia trapezium muscle kidogo. Kesho kutwa tunashughulika na quadricep muscles kidogo. So unaenda una deal na muscle part moja moja, moja moja, moja moja. Akisha adapt system, because gym is a lifestyle. Sidanganywe ati gym unaenda leo, siku mbili umemaliza.
Baada ya miezi 3 ukisha accomplish basi.
After mwezi moja imeisha, sasa hapo ndo tunaanza kuingia kwa sweet pain. Lakini before uanze kupata hiyo sweet pain, kuna kitu umependa gym. Either umependa gym yenyewe, umependa equipment, ama umependa trainer, ama umependa exercise. So hiyo kitu itakuleta gym. Mapenzi ya zoezi. Let me put it clear. Cause ukipenda, lazima kuna kitu itatuma ukuwe na uende hiyo gym.
Kwa hivyo lazima itakuvuta, kuwe na ule mvuto.
Kama trainer maybe anakutake through sessions poa, unapenda hiyo session yake, utaenda. Kama machine ndio unaendaga, unaona hii machine ni nzuri, naweza kimbia kwa hii machine, utaenda. Kama unasema napenda hiyo gym sababu tunapiganga story na watu wawili watatu alafu na train, utaenda. But there must be a benefit. Yeah.
Lazima utoe kitu pale kwenye gym.
Lazima kuwe.
Tukirudi kwenye sanaa yako, kuna nyimbo ya tatu ambayo hatujazungumzia.
Inaitwa Tumetoka Mbali.
Tumetoka mbali. Ni kweli tumetoka mbali.
Tumetoka Mbali.
Kama tunafanya mazoezi tumetoka mbali.
Kabisa. Tumetoka Mbali ni mziki ya couples, ya mke na mme kabisa.
Wapenda nao.
Na kwa hawa watu ama wale bado wanafikiria kukaa pamoja. Na kwa hawa watu wawili kuna wakati kama COVID ume come through. Na mimi kwangu najua nilikuwa napata mshahara kazini, nimevutwa, sina kazi. Okay? Na mke wangu amefika mahali ameona, aish, sasa Gideon Onoka, maisha imekuwa ngumu, acha nikatafute Gidi Kocha. So namwambia tumetoka mbali, milima mabonde, usijali hata siku kama hakuna, na kwa sure kwamba penzi letu bado liko.
Unajua kuna changamoto imeweza kukumba watu wengi kwa mahusiano yao, kwa ndoa zao. Wakati wa COVID ni majaribu, unajua sasa hususan tukiambiwa work from home kuna majaribu.
Kabisa. Kabisa, nakubaliana naye. Sanitize.
Ndio unaanza kuona mtu akae vile ulikuwa unaona anakaa.
Si ule unajua.
Unaona maudhi yanakuwa ni mengi.
Kabisa.
Kama ulivyotarajia kwamba hali ya kiuchumi imekuwa ni ngumu kidogo.
Nakubaliana naye
Zaidi kabisa unakuta kwamba kuna maudhi.
sana.
Mbona hali inakuwa hivyo by the way?
Wajua, tukiongelelea mambo ya relationship, wengi wanaingia kwa hii relationship maybe bila kuelewa. Na pia ukikaa na mtu sana, mnashinda mkiangaliana asubuhi na jioni na mkose kitu ya kudiscuss ya maana, utaanza kuona the negative side. Sijui mbona, maybe niguzie hii, sijui mbona unaona kitambo tulikuwa tunapata tuko nyumbani sisi na mama sana sana, mzazi wa kiume ameenda kutafuta Nairobi.
Kweli.
Sio? Aya, ama tukiwa Nairobi mzazi wa kike ako nyumbani anafanya shughuli fulani.
Naam.
Maybe walikuwa na reason. That's why maybe wengine wetu tuko kwa ndoa, wako kwa ndoa, as in mama na baba wamezeeka pamoja.
Naam.
Sababu saa ingine pia mkikaa pamoja sana na mkose kitu ya kuwa mna hii mapenzi, tusidanganyane, yakwaga mzuri miaka 3 ya kwanza. Hiyo ingine ya 4 unaanza kuona ai. So lazima uweke bidii, lazima uweke bidii na kitu inastahili.
Was it the right choice?
Cause pia wewe kama unaitaka weka reasons kwa nini unataka hiyo ndoa yako. So sometimes ni kuvumiliana ndio uweze kutoboa kwa ndoa.
Ni kupambana na hali yako.
Vumiliana. Usipambane, ukipambana inaweza leta shida, vumiliana tu.
Lakini hili neno la kuvumilia, unajua wengi wao wanaketi hapo wananiambia kwamba kila kitu ni kuvumilia. Unavumilia mpaka wapi?
Unajua nini? Ya staili, okay, yalingana na wewe wataka nini mwishowe. So utavumilia mpaka ile kitu unataka ipatikane. Kama mimi maybe nahitaji ndoa yangu, watoto wangu wakizeeka waone baba yao na mama yao pamoja, nikate ego yangu, mama akate ego yake, tusonge mbele. Okay, nitavumilia mpaka wakati ufike watoto wangu wafurahie ndoa ya wazazi wao, because ni generation na pass through.
Naam.
Hii generation ikianza kuona mama alienda huku, baba akaenda huku, ikakuweka kuwa ndio kunao, hatuwalaumu, lakini pia wanaweza kuwa na huo muda wao. Pia ufikirie pia we ni binadamu, vitu fanyika, makosa kupatikana, lakini rudi pia onesha picha nzuri kwa wao.
Uonyeshe njia.
Wapatie njia.
Labda kuna mtazamaji nyumbani amesikia kazi ambayo unafanya, labda ameamua kwamba angependa zaidi kuzungumza na wewe, labda apate training, labda apunguze udhamini.
Kabisa kabisa.
Atakupata wapi?
Number one, mziki kwanza, tuanze hapo.
Tuanze huku kwa trainer. Muziki bado hatujamaliza.
Kwa training. Oh, training nitapatia namba yangu.
Naam. Aha.
Unaweza nitafuta.
Wewe hujawahi kutana na mafisileti, si ndio?
Ana shida. Nimedeal na wao wengi. In this profession hiyo miaka yote unaweza imagine nimepatana na wangapi?
Aha. Ni kweli.
Ni wengi.
Ni kweli.
So namba yangu ni 0726 018 258.
0726.
26 018 258.
Hiyo ni namba ya WhatsApp ama pia simu anaweza piga.
Piga simu, tuma WhatsApp, tuma text, mimi nita reply.
Aha. Labda kuna maeneo mjini Nairobi ambayo mtu anaweza kuja physical. Unajua kuna wengine hawaamini simu, anaweza ona umepatiana namba sio yako.
Nakubaliana nawe na ofisi zangu, lakini sasa hivi wakati wa COVID tumefunga kidogo because pia tunakubaliana na serikali vile waliweka measures zao, despite tunapeana opinion zetu, but pia tunafuata sheria.
Ah. Naam.
So ofisi zangu ziko Westlands hapa, end of Rapture Road.
Aha. Lakini hamhudumii wateja, mteja akikutaka lazima atumie simu.
Sasa tuna train wateja nyumbani. We are doing personal training.
Ah.
Tukikuja tuna observe rules na kufanyia assessment na kuachia workout tunastahili kufanya, ama tuna take through na workout yako.
Ah, ambao ni hauko kwenye mtandao labda?
Mtandao niko kwa fitness, utanipata YouTube peke yake.
Aha.
Coaches Gideon Onoka.
Coaches Gideon Onoka.
Gideon Onoka. Hiyo ni ya fitness.
Hapo kuna tutorials zile watu wanaweza fanya.
Hiyo ni ya fitness. Hapa nasipeanagi workout because everybody type ni tofauti na ya style pia ujue mtu ndio umpatie workout. Mi program zangu more is educational. Na ku take through channel unaelewa, unafanya workout yako.
Ah.
Lakini ukitaka nikupe mazoezi lazima tupatane, nifanye assessment ya mwili wako, nikupatie kitu inaendana na mwili wako.
Ah.
Hapo ndo professionalism inafika. Wachana hii unaona mtu amepost workout, amefanya sijui nini, hapana.
Ni kweli?
Hapana, hiyo sio yako. Alafu mtu mwingine anasema na train na YouTube. Hapana. Hapana, that is not for you.
Lazima iwe ni mtu.
Hiyo sio yako. Because huyo YouTube alifanya assessment yake, anapeana overall workout that will benefit overall people.
Kweli.
But wewe mwenyewe as an individual, you have a different body type na mwili yako ina respond tofauti kwa hiyo workout. Sometimes unajicause long term injuries than haujui.
Ni kweli.
So lazima upatane na mtu akuassess, akupatie workout yako.
Tukirudi kimziki, mziki wako labda mtu pale nyumbani anatoa wapi? Nyimbo mzazi, nyimbo somo.
Na kuna zingine mingi pia ziko hapa nyuma za kuja.
Aha.
YouTube channel. YouTube channel yangu inaitwa Gidi Kocha. Gidi Kocha, Gidikocha. Ukiingia pale utapata mziki wangu wote, na pia Facebook, Instagram, Twitter, yote ni Gidi Kocha. Jina rahisi sana.
Jina rahisi, by the way unafanana na Gidigidi yule Gidi wa Gidigidi.
Ah, huwezi jua mambo ya wazazi.
Ama ni swag?
Huwezi jua mambo ya wazazi.
Napenda ulivyojitetea. Wewe sijua mambo ya wazazi.
Huwezi jua, huwezi watetea pia.
Wewe unapambana na hali yako vile inakuja.
Ah, mi navumilia mimi.
Labda tukizungumzia usambazaji wa mziki, labda umejaribu kusukuma sukuma katika mitandao na labda changamoto hususan huu wakati wa COVID-19 zimekuwa ni zipi?
Kwanza na appreciate sana KBC imekuwa kipaumbele cha kusikiza mziki wangu.
Naam.
Mziki tumejaribu ndio, lakini unajua kizuri cha jiuza.
Kweli.
So wewe unafanya kazi yako, unapeana kazi yako. Kazi yako itaonwa, utaitwa vile umeniita hapa hivi. Najua leo lazima nipate subscribers kama 500.
Kweli.
Waelewa?
Naam.
So 500 ni ndogo, kama 10,000 hivi. So hivyo pia watu wana relate na message wapeana. Kwanza huu wakati ndo wakati mzuri because watu wako nyumbani, wengi wetu tunataka kuona kitu itatusaidia kesho, maybe kama ni hiyo mziki ama nini.
Naam.
So ni wakati mzuri, si wakati mbaya sana kwa mziki. Kwa mziki tu ni wakati mbaya kwa kuperform na kuleta hela, lakini kwa kusukuma si wakati mbaya sana.
Nyimbo zinasikika.
Nyimbo, watu wanasikiza nyimbo, watu wanataka encouragement, watu wanataka kitu inaweza wa push to another level, si tu kukaa hapo na kusanitize na kuwash your hands.
Naam.
Lazima pia ukuwe na kitu itaweza kupush kufanya hiyo.
Hapo ukisema kusanitize na wash your hands, wewe mbona hujafanya kibao ya COVID-19? Unajua kwamba kuna kitu?
Ni sawa, wajua kuna kila mtu na kipaji yake. Na maybe mi wakati wangu wa kufanya COVID-19 haijafika because hii ni mziki ya seasonal, eh? Hii ni mziki ya watu waliobobea pia kutuelimisha.
Kweli.
Sisi ni wanaoanza kwa mziki, tumebobea kwa fitness.
Naam.
Waelewa? So lazima pia uheshimu kila mtu na kiwango yake.
Wacha waliobobea watupeleke pale mbele, si tuwasoma kutoka wao.
Naam.
Tunajua kutaitokea kitu kingine kama COVID, lakini tutaimba kuhusu baraka kule mbeleni because kila mtu atakuwa amebarikiwa na hiyo itakuwa season ya baraka.
Ni kweli.
So for now tukienda kwa COVID sisi wote tutachanganya wasikizaji pia.
Labda umesema kwamba katika mziki bado wewe unajifunza kutembea, bado uko mchanga. Umekuwa katika mziki labda kwa muda gani professionally, kwamba unaingia studioni, unarekodi, unatoa mziki?
Wacha ni correct hiyo part. Sijifunzi. Najua, lakini nafuata wale ambao walioko kule juu.
Magwiji.
Tuko tu chini hapa tuangoja, tuwaangalia tu tukisonga, lakini mziki naujua.
Naam.
Mziki kwanza professionally kuingia studio, kuimba nimeimba kutoka utoto wangu. Kuingia studio huu ni mwezi wangu maybe wa 4.
4. Na tayari una vibao vitatu ushafanya.
Nina vitatu zishafanywa na niko na kama 36 audios ziko nyuma za kuja. Tutafanya video.
Wow.
Pia wewe ukijitolea ukuwe sponsor wa kunisupport kivideo njoo. Niambie shika, niambie nipatie bilioni 10 sasa nikuonyeshe ile mziki nakupigia.
Watafuta masponyo. Bilioni 10.
You know, let me tell you, quality ya mziki, it's how you package it.
Kweli.
Right now unapata mziki moja ndio utoe video, the cheapest unaweza spend is 150K. Okay? So na uko na audio za staili yoyote. Ukijifanya wewe ndio gwiji pande ya mfuko pia, lazima pia upate watu wenye wako ready kusimama na wewe. Na hiyo ndio kitu tunapotea because wengi wetu unajua ukiona msanii unafikiria huyo msanii kuna mahali anaendaga anabonyeza hivi pesa inatoka. Hapana, ako pale kutuma message yake pia kukusaidia wewe nyumbani. And then sisi hapa maybe wengi wetu hatuko ready kusupport wasanii wetu hapa nchini.
Kweli.
Unaelewa? Makosa sana because naogopa nikicheza mziki wa huyu msanii mara tatu maybe MCSK itakuja nini. So na prefer kucheza mziki wa mtu wa Uganda, mtu wa Tanzania. Ofuche usaidii msanii wa hapa. Alafu msanii wa hapa pia unamwacha ako anatafuta anakopa nguo ya kuvaa, alafu unamcheka kesho.
Ni kweli.
Waelewa? So muinue huyo msanii, alafu kesho atainua community. Kama sasa hii wakati wa COVID kuna watu wengi sana nasimama na mafamilia every weekend. Kuna familia na make sure nimewapelekea food, na make sure nimeingia kwa mfuko mwasaidia. Hao watu wakija wakuwa wakubwa, hao watoto unasaidia na wazazi wao, huyo mtoto atakumbuka. Na hiyo ndio kutengeneza uhusiano.
Ni kweli. Ni kweli. Kwa hivyo lazima tujenge mahusiano, lazima tuangazie mziki wa Kenya zaidi.
Lazima ujenge uhusiano. Kabisa, kabisa. Saidia huyo mtu. Hauelewi. Mimi kesho naweza kupata pale hivyo nje uko na Range Rover yako umepark mzuri hapo, lakini shida moja wataka tu wheel spanner.
Ni kweli.
Nitakuangalia hivi niseme, huyu si ni ule tulikuwa naye kwa studio na aliniongelesha na madharau, wacha ikae. Ama alikataa kucheza mziki wangu. Hautachukua simu ukapiga Tanzania ukaambia Harmonize, njoo.
Kweli.
Njoo nisaidie hapa. So pia chunga kwako before uanze kuchunga wale wasi wengine.
Kweli.
Unachunga wale sana kuliko hawa. Wasanii wa Kenya, usiseme Kenya kuna content. Kenya kuna content. Sikiza kama mziki ambao nimekupa. Kenya kuna content. Lakini ni sisi hatutafuti hizo content tukawainua.
Kenya kuna content.
And then media stations unapata pia imezuiliwa kidogo. Kuna hao ambao wako ready kuinua. Nashukuru sana KBC. KBC ni watu wanainua msanii yote kutoka mahali popote. Hiyo naishukuru sana, naipatia heko. Na chance hiyo pia media zingine zingeza learn hivyo. Tungekuwa Kenya wasanii wote wanaweza saidia watu 10. Kumbuka ni familia unatengeza.
Ni kweli.
Ukitengeza mimi nitainua msanii mwingine, nitakuwa na studio yangu, nitainua mwingine na mwingine. Tutasonga mbele sisi wote tutapatana pale juu. Lakini ukipanda juu peke yako na mimi niko hapa chini, utabaki huko juu alafu utashindwa utakusaidiaje ukiwa huko juu na mimi niko hapa chini, utaanguka.
Kweli.
Ndio hiyo.
Itabidi urudi hapa tuwe sote.
Na utarudi hapa hapa. Unajua hata ukikaa kwa gorofa ukae 7th floor, lazima ushuke chini uchukue gari uende.
Ni kweli.
So pia chunga huyo mtu, usimwache chini sana, mwache first floor, wewe ukiwa fourth floor.
Ili uhakikishe pia wakati wa kurudi chini kuna mtu wa kuku cushion.
Usirudi sana. Kuna mtu wa kushika kwambia, boss, pale chini utavunja mguu.
Aha. Shukran sana Gidi Kocha kwa kupata wasaa kuungana nasi.
Yeah.
Kumbuka ni @GidiKocha kwenye YouTube, sio? Muziki wake wote vile vile unaweza pia kumfuata aweze kukushawishi, aweze kukupeleka through fitness, anavyosema kwamba pia njia mojawapo ya kupambana na janga hili la COVID-19 ni kuhakikisha kwamba mwili wako uko sawa, mapafu yanafunguka vile ambavyo yanapaswa kufunguka, unapiga mazoezi jinsi ambavyo inapaswa kupigwa mazoezi, sio tu kufanya makuru yako pale nyumbani.
Yes, yes. Kabisa. Ndio hiyo.
Shukran sana kwa wasaa wako mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nasi kuanzia saa 1 asubuhi hadi sasa hivi imesalia kama dakika 9 Kutimia saa 3 za asubuhi.
Asante sana.
Mimi ni Kadzo Mungela kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki. Ben Ngui Kamwiti anafahamika kama producer, mwenzangu Gladys Mungai, shukran sana. CEO, takutakia afueni ya haraka uweze kupata nafuu, uweze kurudi hapa na kutekeleza wajibu wako kama CEO wa Kudzacha. Mimi ni Kadzo Mungela, kwa ndugu zangu wote Waislamu na kutakia Ijumaa karimu. Vile vile kumbuka kwamba Mashav Mashav itakuwa inakukujia baadaye baadaye, alafu atakuwa na msanii Tanasha Donna. Kwa hivyo hakikisha kwamba unatizama Mashav Mashav na Ken 1GB na Mako. Mimi ni Kadzo Mungela, barikiwa.